Bado akiwa kwenye kikosi ambacho hakina mabadiliko makubwa. Haya, tayari filimbi ya Amina Kyando imesikika ikituanzishia mchezo. John Nobo nyanyua mpira mrefu ile juu. Salum Kihimbwa punguza mtu, anachezewa foul. Salum Kihimbwa, kadi ya manjano tayari amekwisha ichomoa. Kihimbwa ambaye alikuwa anakwenda kushambulia. Hii hapo, kwambia bora mpira uende wewe ubaki. Anakwenda kuzungushwa ile ndani kutafuta njia Nicholas Gyan, lakini anaucheza ule mlinda mlango Patrick Muntali. Ilikuwa nafasi kwa Nicholas Gyan, free header kwa upande wake, lakini alipaka mafuta mpira ambao umekwenda nje. Jaribio lingine, mpira ambao anakamata tena kipa, ikiwa ni on target. Mchezaji ambaye mpaka sasa amechezewa fouls nyingi, Idrisa Stambuli ameonyeshwa kadi ya manjano kwa anaondoka, anapita nayo tena kwenda kutafuta njia kama atafanikiwa, anakwenda chini yeye mwenyewe. Mwamuzi unaona kwamba alidanganywa, kwa anatafuta njia Eli Mokono, wakati anajaribu kupita aliteleza na kwenda chini yeye mwenyewe. Nindi piga pasi ya kwenda mbele, haya kwenda kuwahi sasa mpira Ibrahim Haji kwenye nafasi ni Seif Abdallah Kalie. Seif Abdallah Kalie ni wageni ambao wanatawala kwenye uwanja wa wenyeji wao, kama wanapiga mbizi hivi Mashujaa, namna ambavyo wamepita kwenda kumwona John Nobo, waliamini ameotea. Mpira ambao alitoka Ibrahim akaipiga moja kwa moja kwa mfungaji wa bao Seif Abdallah Rashid Karihe. Alitazama, alikontrol kabla ya kufunga na kupeleka mpira sehemu ambayo John Nobo amekuwa na lawama kwa mwamuzi msaidizi nambari 1, akiamini mfungaji alikuwa mbele zaidi. Muntali ana clean sheet 5 akiwa hapo, mpira ambao tayari ushatoka kwa Dickson Ambundo, inakuwa cross na Nicholas. Kwa mara nyingine tena amekaa vyema Patrick kuweza kulinda eneo lake, kandamiza kichwa, lakini mpira ambao umekwenda kuishia kwenye mikono ya Muntali. Imeshatengwa tena pasi pembeni kwa Mpoki Mwakinyuke, pitisha kwa Ismail Mgunda, taweza kupita, bado yuko na mpira Ismail. Hassan Aji jaribu mpira bado kwenda kujaa kwenye net, near post, na inapigwa cold celebration na Haji Hassan Ali, mpira ambao alisimama John Nobo pale pale, ameonyesha jitihada lakini hazikuweza kumsaidia kuokoa mpira. Aligeuka Ismail Mgunda akaiset pale pale kwa mfungaji Hassan Ajali. John Nobo pengine atakuwa anajitazama mara tatu mpira ambao aliuona kabisa ukiwa unatoka, lakini ameshindwa kunusuru na nyafu zake zisiguswe, na bao la pili kwa Mashujaa. Kazi ipo ya kufanya kwa wenyeji sasa kwa Fountain Gate. Kocha wa Fountain Gate Mohamed Muya na kocha wa Mashujaa Mohamed Baresi. Inajazwa nyingine ndani kule, lakini wanakataa, anaondosha ule mpira Henrique Nkosi. Haya, inatengwa tena pale pale, Ali Nasoro Ufudu anateleza, anaingia Broman off target. Ambundo ameanzishiwa, Dickson Ambundo, Salum Kihimbwa anaweka cross ndani kutafuta njia, Nicholas hana haja ya kushangilia zaidi ya kushukuru ambacho amekipata. Nicholas Gyan inafutwa sifuri kwenye upande wa Mashujaa na inaandikwa 1 kwa Fountain Gate. Anajaza mpira kwenye net. Nicholas Gyan, Muntal Patrick, jitihada zimeshindikana kuweza kuokoa mpira ambao unakwenda kujaa kwenye neti za Mashujaa.
Huenda wakawa wamepata nguvu, huenda ikawarejesha mchezoni na kuamini wana mlima mdogo wa kwenda kusawazisha. Haya, imewekwa pasi tena ile juu kwenda kuwahi Salum Kihimbwa. Inaonekana kwamba mpira uligusa mkono wa Nindi na ndio amesukuma Kihimbwa. Mkono juu, Kihimbwa akilalamika kwamba mpira ulitua mkononi kwa mchezaji huyo wa Mashujaa. Mabao mawili walioruhusu Fountain Gate yanawafanya kuruhusu mabao 17 msimu huu na kuwa sawa na Ken Gold ambao wameruhusu mabao mengi zaidi, lakini wao wakifunga bao la 18, wakifunga mabao mengi zaidi kwa upande wa Fountain Gate. Haya, kikiwa ni kipindi cha pili ambacho kimekwisha anza, lakini kimeanza kwa Fountain Gate kufanya badiliko la mchezaji mmoja, wakiongeza nguvu tena. Ameingia Zam Elias Zamkufo, anapambana Mgunda na Makame. Makame amekuwa wa kwanza, mpira ambao bado umo ndani eneo la kucheza, ambaye amechezewa foul, wakilalamika kwamba imechezwa foul na amecheza vibaya Laurien Makame kwenda kuwahi tena ule mpira kabla kutoka kwa Ufudu. Mwamuzi akampa faida kwamba imechezwa foul, lakini hapo ambapo alisukumwa Laurien Makame ameonyeshwa kadi ya manjano. Nahodha wa Fountain Gate Seif Karihe, ishara yake ni kwamba pengine hataweza kuendelea na mchezo, amekaa chini, anatolewa nje mfungaji wa bao la kwanza, lakini akifunga bao la kwanza msimu huu akiwa na jezi ya Mashujaa, Seif Rashid Karihe. Mlinzi wa kulia Aaron Lulambo, jazo le mpira juu juu ndani kugonga kichwa, mpira ambao unapita. Haya, Salum Kihimbwa bado yuko nayo Salum Kihimbwa, Salum Kihimbwa pita ule mpira kutoka nje, goal kick. Haya, John Nobo wa Morogoro kisimama katikati kusimamia sheria 17, lakini hapa naamini kwamba ni John Nobo ambaye alicheza ule mpira. Haya, Mokono anawekwa chini. Mokono amewekwa chini ambaye alikuwa anaingia kwenye eneo la hatari. Eli Mokono mama kwanza kuendelea. Haya, anaweka ndani Salum Kihimbwa. Hii ndio ile kuanzia Kidodi, Nyamvisi, Ruaha, Manyasini na kila eneo la Kilombero anajivunia mchezaji ambaye amekuwa alama na muhimu kwa upande wa Fountain Gate. Dakika za Pascal Kabombe, dakika za jioni, Fountain Gate wanasawazisha. Ni katika muda wa dakika za nyongeza. Mzani umekuwa sawa katika uwanja huu wa Tanzanite Kwaraa. Jasho limewavuja kweli kweli wachezaji wa Fountain Gate kutafuta nafasi ya kusawazisha baada ya Mashujaa kutangulia mabao mawili. Alifanya kazi nzuri sana Seif Abdallah Karia kuwatanguliza, lakini Hassan Ajali akaongeza bao la pili kwa Mashujaa. Fountain Gate 2, Mashujaa 2. Ulikuwa nami Ayubu Hinjo, nikutakie jioni njema.